Kupitia fawaidi hizi tutaanza na risala ya Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal ambayo akizungumzia fadhail shahri Rajab, na kupitia risala hii insha Allahu taala hatutochukua pia kila kitu kilichomo ndani ya hii risala, tutagusa baadhi ya niqata muhimma ambazo tunaona kabisa kwamba na wewe kwa namna moja ama nyingine utajifunza kitu na utafahamu baadhi ya mambo muhimu. Nukta ya kwanza katika hii risala ya fadhila za mwezi wa Rajab, nukta ya kwanza tulisema ni sababu ya kuitwa mwezi wa Rajab. Sasa sababu tasmiyati, kwamba kwa nini umeitwa hili jina? Kwa sababu kanat tuadhimuhu aljahiliya, sababu jahiliya yani kwa maana ya wale watu waliokuwa kabla Uislamu walikuwa wanautukuza huu mwezi wa Rajab. Walidhalika wadau lahu asma, na kwa sababu hiyo ndio maana waliweka majina mbalimbali, na bil akhas wameweka majina mengi zaidi ya 10. Na kwa faida tu inshallah unaweza kupitia baadhi ya risala mbalimbali za ulama, utakuta wametaja majina yote hayo ya Rajab. Wamefikia kutaja wengine mpaka majina 14 ya mwezi wa Rajab, kila jina na maana yake, kwa nini limepewa jina hilo. Lakini tosheka na risala ya Sheikh Ahmad bin Hassan Al-Muallim ambayo pia inaitwa ni ameipa kwa jina la unwan ya Shahr Rajab Al-Mashru' wal-Mamnu'. Kupitia risala hii utakuta ametaja majina 10. Kwa hiyo neno Rajab maana yake yurajibunahu ay tuadhimuhu al-arab fi al-jahiliya. Kwa hiyo maana ya Rajab ni maana ya kutukuza. Imeitwa Rajab kwa sababu Waarabu walikuwa wakiutukuza. Min at-tarjib wa huwa at-ta'dhim, kwa maana ni kutukuza. Lakini tukupe tu jina moja ambalo pia wakilitumia kwa mwezi wa Rajab. Pia Rajab iliitwa ni al-Asam. Iliitwa kwa ni al-Asam, Asam kwa sababu asamu maana yake ni kama kujizuia au kuto kufanya chochote, kwa maana kanu yatrukuna fihi alqital. Sumia Rajab al-Asam liannahum kanu yatrukuna fihi alqital, walikuwa wakiacha mapambano na mapigano ndani ya mwezi huu. Naam, hii ndio ilikuwa ni nukta ya kwanza, kwa nini umeitwa mwezi wa Rajab.